Na turejee kwake Brenda Wawire akituarifu viongozi wa kanisa la Marafiki nchini wameweza itaka serikali kuandaa kikao ya kuweza kuwasikiliza maoni ya Wakenya kuhusu mswada wa fedha ulioko bungeni kwa sasa ili kuweza kusitisha maandamano na matamshi ya chuki yanayoendelea kutolewa na Wakenya dhidi ya viongozi.
Viongozi hao wakiongozwa na naibu msimamizi wa kanisa hilo nchini Nicholas Anyanje wanasema maandamano haya ambayo yanaendelezwa na vijana ni hatari kwa maisha ya Wakenya wa kawaida na ni sharti Wakenya wasikilizwe.
Serikali ingeita vijana kwa sababu wana maneno ambayo yanawahusu, yanahusu wananchi wa Kenya. Wangeita hao vijana wakae chini na waongee nao wasikilizane, kwa sababu vijana hao hawawezi toka tu mahali na kuanza kufanya yale wanafanya bila sababu.
Tunahitaji kuwa na mazungumzo kwa masuala tata katika nchi yetu. Tusiwe na mambo ya ubabe kati ya vijana na serikali, bali kuwe na mazungumzo. Na sisi kama wazazi pia tumejitolea kuweza kuzungumza na vijana wetu waweze kukubali ya kwamba kunaweza kuwa na mazungumzo ili yale masuala ambayo yanawasumbua yaweze kushughulikiwa.
Ni lazima serikali ichukue hatua ya kukaa na vijana, kukaa hata na wazee, ili hii jambo liweze kuzungumzwa na tuwe na suluhisho. Sababu hao vijana ndio wanaumia, wazazi wao wameuza hata mashamba kuwasomesha, na vijana hawa hawana kitu cha kukula.
Wametoa wito kwa vijana kusitisha kutoa vitisho kwa wabunge ambao wanaunga mkono mswada wa fedha wa mwaka 2024/25.
Kama kanisa tunataka amani. We don't want to see the police brutality whereby some of our children have been killed under the police brutality. Some have been shot dead. We don't want that the President of the Republic of Kenya should contain the situation so that the youth are not brutally murdered. We are not happy with the death that has occurred and some being arrested, they are disappearing. No, we know the president is a God-fearing president. Let him embrace dialogue and we get moving as we have been moving. We don't want the youth to threaten anybody. We want the MPs, they had a right to vote the way they voted. We don't want the youth to threaten the leaders, and we don't want the leaders in turn to mistreat the young people.
Kando na hayo, wabunge wameonywa dhidi ya kutumia lugha ya udanganyifu kujaribu kuvuna kura kwa Wakenya, wakishauriwa kuwa wapiga kura kwa sasa wameelimika na kutumia lugha ya kuwalaghai huenda ikazua balaa.
Tunapoacha watoto waende kwenye street na waanze kulumbana na maaskari, tutapata amani ama tutapata furugu? Kwa hivyo kusema hivyo, tunataka tuhimize serikali iende polepole. Tunataka tuhimize wabunge wetu wasikize sauti zetu ambazo tuliweza kuwapatia. Nimehuzunika mbunge wa Shinyalu anaposema ya kwamba ataleta korofa katika shule hii ya Handiti, ataleta korofa sio katika shule gani, ataleta basi kwa mashule gani. Kudanganya mwananchi mchana, kuja kudanganya kwenye madhabahu ya kanisa. Unapoleta haya maendeleo ni CDF, sio serikali inakupa ya bure, ni CDF, na ni jukumu lako kuona kwamba unatumia CDF ujenge shule, sio kuja kudanganya wananchi mchana hivi, sio hivyo. Kwa hivyo nataka kuomba kwamba wananchi pia nasi kama kanisa, when we clap hands, tupige makofi tujue kwamba napigia nini.
Waliyasema haya kwenye mkutano wa kanisa wa kulifungua rasmi jumba la mikutano ya kanisa hilo la Marafiki Kakamega Yearly Meeting katika kanisa la Handidi. Brenda Wawire, West TV, mjini Kakamega.